Na mtazamaji, kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ameitaka serikali kuzifidia familia zilizowapoteza wapendwa wao wakati wa maandamano ya mswada wa fedha. Na akizungumza wakati wa ibada ya mazishi ya Alexander Mwendwa Mwova, eneo bunge la Mwingi Kaskazini, kaunti ya Kitui, Kalonzo alisisitiza kuwa hayuko tayari kujiunga na serikali. Viongozi wa Azimio zaidi wanasema baraza la mawaziri lililoteuliwa hivi karibuni limeyasaliti matakwa ya waandamanaji. Hii si mara ya kwanza kwa Kalonzo kujipata katika hali ya kutatanisha akiwa kwenye muungano na Raila.
Miaka mingi.
Hata before we even get compensation for our kids, tunaanza kupigania nani atakuwa minister, nani atakuwa AG. Kweli hiyo ni ungwana? So I want to thank you, His Excellency, for saying no to Ruto government.
We may have no confidence in IPOA. So sisi tunasema askari ambao walipiga hao vijana risasi washikwe, tuone wameshikwa. Loni huyu alipiga yule risasi, wengine walionekana kwa hizo mapicha zao, wanajua huyu.
It is not the business of Azimio to stabilize the Ruto administration. That is not our business. In fact, for us, kazi yetu ni kumwambia amefanya makosa.